Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipindi kile cha YaMotoBand niliweza kujifunza vingi, na pindi tulipokuwa naishi mimi nilikuwa naishi kwa kujifunza. Kwa hiyo kile nilichojifunza ndicho ambacho kinanifanya mpaka leo nadumu. Lakini kama ningekuwa naishi tu ili mradi siku ziende, ningekwama leo, nisingefika hata hapa nilipo leo kusema shavu langu limekuwa kubwa. Nisingefika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichojifunza kinanifanya leo niishi vyema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV, karibu sana kwenye maisha halisi ya msanii. Sasa nafikiri wengi watakuwa wanajiuliza EnockBella yuko wapi? Mbona haonekani? Kajichimbia wapi na nini? Sasa sisi tumefunga safari kutoka ofisini mpaka kumfuata huku ambako yeye anakaa. Unamwona sasa hivi hapo kwenye screen, huyu hapa EnockBella. Anakuaje mzee wangu?
Kama kawa mwanangu.
Shwari?
Kinyamwezi, Kinyamwezi.
Maisha yanaendaje kaka?
Mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, naishi bana. Ya, naishi.
Naishi sasa hapo naelewa kwa sababu kidogo naona shavu nini.
Ya, kukonda tumesahau. Kukonda wakati ukiwa hujui tu. Unajua siku zote wanakwambia ujinga wakati wa kwenda tu, sio kurudi. Yeah.
Sasa mzee wangu EnockBella, kuna pita pita zangu huku na huku huku na huku huku na huku, nakutana na mashabiki kibao YaMotoBand. Wanasema bana, baada YaMotoBand design kama Enock kapotea. Enock yuko wapi? Ndio sababu ilifanya mimi nikutafute mpaka leo hapa tuko hapa, si ndio? Enock yuko wapi kwani?
Enock yupo na Enock anafanya harakati za muziki, lakini pia Enock pia sio mkaji sana wa sehemu moja. Mimi ndugu yangu bwana, mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana. Yaani huwaga naruka ruka sana. Ehe, yani sikagi sehemu moja. Na sikai sehemu moja kwa sababu muziki hiyo ukiufanyia sehemu moja unajua unakwama. Kwa hiyo sometimes kuna watu jua wako ndichi huko wanatakiwa nao wakapelekwe burudani, unawapataje sasa watu wanakufikiaje? Kuna watu ambao mpaka leo bado wanaamini bwana YaMotoBand ipo vile vile. Unajua kuna watu wengine wanajua bado bwana Nyerere yupo hai. Unajua kuna sehemu watu wakumisha upepo huko. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa hiyo hatuwezi kukaa mjini wote kusabiana hapa. Lazima tuingiane huko ndichi huko twende tukapelekee watu show, burudani, watu wafurahi. Mwisho wa siku ukirudi mjini unaweza kutambiana hii jiji la starehe tu. Unawekeza huku unafanya vitu vyako kutoka unakuja kutumia na wenye nazo. Basi hayo ndio maisha yetu. Huko tunapenya huko Machaka, tunatoka wapi tukivyetu tunakuja mashow makubwa, tukimaliza tunauliza tu mjini kama hivi tunapoa tu. Ndio maana utuone tukikonda. Tunakondaje sasa?
Sawa. Hatukuoni tukikonda, shavu linanona na nini, sawa tumekubali. Kuna picha zilivuja kipindi fulani ukiwa kama uko shambani hivi unalima, unapanda miti na nini. Watu wakawa wanasema sasa muziki huyu kijana wetu umemshinda akaamua kwenda shambani sasa.
Ile ilikuwa ni project ya kampuni fulani hivi ambayo ilikuwa kama ambassador wa hiyo kampuni yao. Wao ni watu wa kilimo sana. Kwa hiyo kuniona mimi nimeenda kupanda miti ni moja pia na mimi kuonyesha ule ubalozi wangu kwenye kampuni yao. Kwa hiyo hakuna kibaya, lakini pia mwisho siku miti ndio asili yetu bwana. Utazunguka wewe utatumia feni, lakini bado utahitaji upepo wa Mungu tu uje kutulia. Hivyo. Kwa hiyo muziki ndio unatufanya unatupeleka huko. Kwa sababu muziki una deal tofauti. Kuna endorsement, kuna mambo kibao ya kufanya. Kwa hiyo yote hayo yakija kwa sababu ya muziki tunafanya. Muziki ndio umetutambulisha mpaka watu wanaosema bwana Enock vipi atafanya muziki, mpaka wao wananijua leo kwa sababu nimeanzia kwenye muziki. Kwa hiyo bado naendeleza muziki wangu na bado naendelea kufanya harakati zangu za muziki.
Lakini kiuhalisia mzee wangu za chini chini kabisa nasikia kwamba uko mashambani mashambani huko unalima lima kule mampunga manini.
Yeah, kilimo ndo wanakwambia kilimo ndo kiinua mgongo, si ndio? Uti wa mgongo. Sasa kilimo bila kufanya harakati pia za kilimo pia sometimes lazima ukwame. Sometimes lazima ukwame kwa sababu pia tunaangalia masoko kwa wapi. Sawa unafanya muziki, sawa wewe ni fundi cherehani, sawa wewe ni fundi baskeli, lakini pia nje hivyo unafanya kitu gani pia? Sawa unafanya muziki wangu, lakini mwisho wa siku lazima pia niwe na kitu ambacho pia kinaweza kikanisaidia baadaye. Hiyo ni sehemu nyingine pia biashara yangu kwamba nikifanya mwisho wa siku mitikasi nyingine, yani nikishaenda kufanya biashara zangu mitikasi mingine naenda pata riziki zangu, familia yangu inaishi pia. Sababu hatutegemei kwamba eti daima tutakuwa ni wanamuziki tu. Kuna kipindi itafika basi muziki nao utabidi tuuache tuangalie maisha mengine pia na tutayafanya. Tunafanyaje sasa kama muziki pia ukutengenezea kitu kizuri? Unachokipata kwenye muziki ekezea sehemu nyingine kikustiri baadaye. Hiko ndio tunachokifanya.
Lakini kilimo nakionaje mzee wangu? Kinarudisha kile kitu ambacho unawekeza au kidogo kinaleta tofauti?
Ya, kinarudisha, lakini kilimo kinataka moyo kwa sababu cha kwanza utakapoanza kuwekeza kitakachorudi ni kile ambacho ulichokiwekezea. Unabidi urudishe tena upate tena kikubwa.
Ukipata kikubwa sasa ndo unatoa faida, unapata ile mtaji unarudisha tena. Hayo ndo maisha ya biashara ya kilimo. Kwa hiyo sasa kama unaweza kama una believe iko, lakini pia kama una passion. Kama una passion ya kilimo acha. Kwa sababu utafeli siku moja mpunga wako wote utaharibika au mahindi yataharibika, alafu mwisho utakuja kumlaumu Mungu. Usifanye kitu afu baadaye ukaje kujutia. Hakunaga kujutia maishani. Kifanya uwe fanya. Ikitokea bahati mbaya, bahati mbaya. Ikitokea umepiga za uso, kubali, yani maisha mengine yaendelee.
Tokeo umeanza kulima sasa kilimo chako, sijajua ni mwaka gani. Ishatokea umepigwa kwamba umewekeza msimu fulani, labda umelima mazao fulani, si ndio? Alafu ikatokea labda kwenye kuvuna kule ukakosa chochote kabisa?
Hapana. Niliwahi mpaka sasa hivi mimi nina ndo kwanza mwaka wa kwanza ambao nimeingia kwenye kilimo, ehe. Lakini pia sikubahatika kwenye kile ambacho nilichokuwa nakitegemea. Nilipata nusu ya kile nilichokuwa nakitegemea, lakini baada ya kukipata bado sikufa moyo, nimewekeza tena sasa hivi. Nimewekeza tena na najaribu pia kusikilizia. Na ndio maana sometimes unaweza ukapita makona ya Vingunguti labda Baraka, unaweza kukuta jioni pale mida kama hapa watu wanadondosha pale dubwana la miogo, sijui kenta miogo, watu wanavamia. Kwa ndio vile ambavyo sisi tunaishi. Kwa ukipata cha kwanza mambo yaenda sawa, lakini unachukua kwa unapelekea wananchi, wanaingiza tena ile mtaji wako unarudisha tena mchango. Lakini si toka hizi nimefanya sijapata hasara. Sijapata hasara.
Unahisi kuna uhitaji wa wasanii sasa ambao tumewazoea kuona kuna industry wanavimba klabu nini, wanakunywa vinywaji fulani vya bei, wawekeze na wenyewe sasa kwenye upande mwingine, tusione mwisho wa siku mwana wakikosaga show wanaanza, oh, mdogo wangu nitumie hapo 15,000.
Huwezi kumwambia kila mtu afanye hilo. Yaani huwezi kumwambia kila mtu afanye hilo eti kwa sababu wanapenda sana starehe. Hapana, kila mtu ana passion ya kitu chake. Mwingine je, passion yake ni ufundi nini, ufundi viatu. Sasa huwezi kumlazimisha naye akalime, unamwachia naye akafanya vitu vyake vingine. Na pia sometimes wanakwambia asiyejua maana haambiwi maana. Kwa hiyo sasa sio kila mtu tutataka kumwambia eti wewe kwamba wewe unafanikiwa kwa njia gani. Mafanikio hayapewi siri mzee yangu. Yaani mafanikio yako usije kumpa mtu eti siri zako eti kwa sababu mimi nafanikiwa hivi. Hapana, hatuishi hivyo. Kila mtu angalie njia yake. Mjini tunakutana tu. Wewe kama ukiishi kwa kudundia haina noma. Mimi nitaangalia njia yangu. Vitu viko vingi vya kufanya. Vitu viko vingi sana vya kufanya.
Tuachane sana maisha ya kilimo na nini, tuje kwenye music sasa moja kwa moja. Baada ya kuachana na YaMotoBand pale kutafurika kidogo, ikatokea mtafaruku ta. Maisha ya YaMotoBand na sasa hivi wewe kama wewe sasa unaenda kama EnockBella mwenyewe single artist, unaonaje?
Kuna tofauti mkubwa tu kwa sababu YaMotoBand tulikuwa kwenye management na pia tulikuwa tunaongozwa na kuendeshwa kile ambacho kinatakiwa kifanyike kinaenda kwa mipango. Lakini huku sasa hivi nasimama mwenyewe, kwa kila kitu nahakikisha mwenyewe nakipangilia, kwa ugumu upo mkubwa tu. Na mimi ndo natakiwa natafute watu wa media, mimi ndo natakiwa natafute watu wa kuma promoter wa show, mimi ndo natakiwa mimi nihakikishe kwamba nyimbo yangu itapita njia gani, promotion yangu itafanyaje, nifanye nini, mimi mwenyewe ndo nitajua mimi mazingira yangu kuishi niyafanye vipi, navaa vipi. Usimuona kwenye management kule kila kitu nakuta unafanyiwa. Bwana wewe pale uishi unahamia hapa sasa hivi, utakaa hapa, utavaa hivi, huyu duka hili ndio utakuvesha hivi. Sasa kuna utofauti mkubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipindi kile cha YaMotoBand niliweza kujifunza vingi, na pindi tulipokuwa naishi mimi nilikuwa naishi kwa kujifunza. Kwa hiyo kile nilichojifunza ndicho ambacho kinanifanya mpaka leo nadumu. Lakini kama ningekuwa naishi tu ili mradi siku ziende, ningekwama leo, nisingefika hata hapa nilipo leo kusema shavu langu limekuwa kubwa. Nisingefika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichojifunza kinanifanya leo niishi vyema.
Baada ya maisha ya YaMotoBand pale, kila mmoja akapita njia yake, tukawa tunaona kila mmoja anatokea na namna yeye, anakuja huku anakuja huku, Asia yule pale, Mbosso yule pale, Beka Flavour yule pale. Watakuwa wanajiuliza mbona sasa ndugu zake na huyu ndugu yetu EnockBella mbona kama wanamtenga hivi, mbona kama wanakuweka pembeni?
Not so kumtenga. Unajua kuna mwingine wana maisha ya show off. Mimi sina maisha ya show off. Mimi maisha yangu naangalia, mimi kwanza huwezi kunikuta, cha kwanza huwezi kunikuta bar. Huwezi kunikuta club. Nategemea sasa labda watu wengine ambao wanazungumzia labda huenda wanawakuta maklabu, wanakuta mabaa, wanawakuta wakiwa wanajishow off. Mimi hapana, mimi na maisha yangu tofauti na maisha ya wengine. Yaani mimi ninachokitazama mara nyingi, sawa natazama mziki wangu, lakini pia natazama pia nawezaje kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ndo msanii wa kwanza YaMotoBand baada YaMotoBand kuvunjika kuingia nchi tofauti tofauti. Pia naweza nikakwambia tena mwenyewe bila support ya mtu yeyote. Mimi kama mimi bila support.
Ya mtu yoyote, bila management, bila nani, mimi mwenyewe na gharama yangu mwenyewe, na naingia na nalipa guest mwenyewe na nalala na nafanya vitu vyangu, na hakikisha huku nazunguka nafanya hiki, nakutana na watu mwenyewe. Cha kwanza, nchi ya kwanza kuingia ilikuwa ni Kenya, ndio nchi yangu kwanza. Lakini baada hapo nikaendaga Uganda, ndio nikaendaga kuvunjika mkataba na watu fulani hivi. Kuna watu fulani wali kunizingua, lakini niliingiaga huko. Lakini baada ya hapo mwenyewe nikaendaga Burundi. Burundi nikaenda kukutana kina Kenti, kina Kenti manager, kina Sat B, some air. Lakini hapo kutoka hapo nikajaga Rwanda, nikaka kidogo nikarudi zangu Bongo. Kwa hizo yote kwa sababu ya kujitafuta, yani najangaikia nimpate yule Bella the Base ambao watu wanahitaji kumuona ni yupi na wanahitaji kufanya nini. Lakini hapa katikati pia kuna kipindi nilisimama kidogo kwenye harakati za muziki kwa sababu kuna mambo fulani yalikuwa hayako sawa. Kuna watu kidogo nilikuwa na misunderstanding nao, kwa ndo maana mambo kidogo akawa hayaendi vile ambavyo watu walikuwa wanatamani kumuona Enock. Lakini still sasa hivi nimerudi sasa kwenye nafasi yangu, nimejeka mwenyewe na najaribu kuangalia nitapata wadau gani au wawekezaji gani au wafadhili gani watakuja kufadhili na kuwekeza kwenye muziki wangu, maisha mengine yaendelee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.